بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allah taala tukiendelea katika kitabu au risala ya fiqhi Almabadi alfiqhiyya ala madhhab al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ni kitabu maarufu sana baina aidi nnas, mbele za watu, watu wengi wanakifahamu katika madarisi. Kitabu hichi kinapatikana. Tulifikia katika swali mata waqtu subhi, ni upi wakati wa sala ya asubuhi? Anasema Sheikh wafaqahu Allah, jawabu wakati wa sala ya asubuhi min tulu'i al-fajri ila tulu'i shams, ni kuanzia kutoka, maanake kuchomoza alfajiri, ila tulu'i shamsi, mpaka kuchomoza kutoka jua. Sala ya asubuhi inaingia kwa kuingia alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadith as-sahih, katika hadithi sahihi alisema alfajru fajrani, alfajiri ziko za aina mbili, kuna alfajru sadiq, alfajiri ya kweli, na alfajru kadhib, alfajiri ya uongo. Kuna siku moja pia nakumbuka Ramadhani tushawahi kuwaonesha ile picha namna inavyokuwa alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo. Alfajiri ya kweli, alfajiri ya uongo kwanza ikitoka katika upande wa kutoka jua, na hasa utajua mambo haya ukiwa katika sehemu za vijijini ambapo hakuna umeme, lakini sehemu kama mjini inakuwa ngumu kwa sababu kuna mataa, au uende katika ufukwe baharini kama Wapape, Msuka. Ukiangalia jua kutoka, alfajiri ya uongo inakuwa weupe wake inakuwa umesimama sawa sawa, weupe wake katika mawingu inakuwa sawa sawa. Na alfajiri ya kweli weupe wake ni wenye kuenea katika al-ufuq, katika nini ile anga unaenea, unatanuka, na kila wakati ukiendelea inazidi kutanuka, na kila wakati ukiendelea unatanuka mpaka baadaye kuna tanda kote kuna kwa kweupe. Hiyo ndio alfajiri ya kweli, inaenea kwa upande wa kulia na kushoto, kinyume na alfajiri ya uongo. Alfajiri ya uongo inakuwa na moja kwa moja katika nini, mawingu, katika al-ufuq, katika anga. Hiyo ndio maana yake. Kwa itakapoingia alfajiri ya pili ambayo ndio alfajiri ya kweli, hapo ndio itakuwa ishaingia nini, swala ya asubuhi. Swala ya asubuhi. Hayo ni kwa maelezo kwa ufupi tu. Swali nyingine, mata waqtul asr, ni upi wakati wa alasiri? Jawabu min khuruji waqti dhuhri, ni kutoka kuanzia kutoka Wakati wa dhuhuri, ukitoka tu wakati wa dhuhuri, la afwan, tumeruka. Mata waktu dhuhur kwanza, ni upi wakati wa dhuhuri? Min zawali shams, sawa. Min zawali shams ni kuanza kuchomoza, yani zawali shams, kuanza kupinduka kwa jua likapinduka, ila an yazida, mpaka kikazidi, dhillu, kivuli, kulli shay'in, ya kila kitu, am mithlihi, kikawa mfano wake. Jua likiwa katikati ya ulimwengu wakati ule ambapo kuna makatazo ya kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Sasa likiwa katikati ya ulimwengu, likimili tu kuelekea huku ambako linazama jua, hapo itakuwa dhuhuri shafanya nini? Imeshaingia. Na ikiingia dhuhuri, jua likimili tu likipondoka kuelekea huku, likatoka katika waktul istiwa, yani wakati wa kuwa sawa sawa na ulimwengu, kile kivuli ikiwa ni mjiti au chupa hii umechukua au mwanadamu, ukisimama kile kivuli kinakuwa nini? Sawa sawa na wewe. Imefahamika? Sawa sawa na wewe, ndio maana yake. Swali jingine, mata waktul asri, ni upi wakati la asiri? Jawab, min khuruji wakti dhuhur, kuanzia kutoka wakati wa dhuhuri ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Hawa nielezea kwa ufupi ufupi, lakini kuna maelezo zaidi haya. Imefahamika? Kuna maelezo zaidi ya haya. Wakati la asiri unapoingia, hichi kivuli cha dhuhuri ambacho kitakuwa kishasogea kidogo, ukikiweka hii chupa manake ni sawa sawa kile kivuli, sio? Sasa kile kivuli utaiangusha ile bakora yako. Ukiangusha bakora, piga mstari pale ambapo itakuwa ni sawa sana nini kile kivuli. Ukisimamisha tena kile kivuli kikiondoka tu, kikisogea mara mbili yake, maana yake ile bakora ukiangusha kisha utapata tena sehemu nyingine, sio? Hiyo ni wakati wa nini? Wakati wa alasiri. Kwa swala zinaingia kwa nyakati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka, wala swala haijawekewa wakati fulani kama yale makalenda, la, kuna nyakati zake. Lakini mtu au watu wakakubaliana katika mji, na ndio mara nyingi katika misikiti ya mjini, ukaenda katika misikiti ya mijini, town yani, town area kama vile Darajani, ukaenda kule Tanga mjini, ukaenda Kenya, Mombasa, Nairobi, watu swala hizi wameziweka kwa nyakati maalum. Mfano wa dhuhuri wanaswali saa 7 tu, hakuna shida, sababu wakati huko saa 7 kamili mtu ajua mimi sasa nipumzike saa 7 kamili, na adhana na adhini saa 6 dakika 45. Hiyo ndio maisha yao. Laasiri saa 10 kamili, Isha saa 2 kamili, baadhi nyingine saa 2 na robo, hakuna shida, sababu almuslimuna ala shurutihi, Waislamu vile walivyokubaliana kwao, hakuna shida, isipokuwa swala ya alfajiri na magharibi haziwezi kupangiwa wakati, kwa sababu zinategemea nini? Mawio na macheo, namna jua linavyotoka na linavyozama. Naam, tayib. Anasema mata waqtu al-maghrib, ni upi wakati wa magharibi? Jawabu, min ghurubi shamsi, ni kuanzia kuzama kwa jua, ila ghiyabi shafaqi al-ahmar, mpaka ghiyab, maana yake ni ile kuzama, kupotea, ash-shafaqi al-ahmar, mawingu mekundu. Katika upande wa kuzama kwa jua, ukiangalia mawingu mekundu hayako tena, itakuwa ndo wakati wa magharibi ushafanya nini? Umeshaondoka. Kwa wakati wa magharibi si mkubwa sana wala si mdogo sana kama wanavyodhania watu. Mawingu yakizama tu wakati wa magharibi ushaondoka. Ni swala ambayo ina wakati mdogo sana, Imeeleweka? Kwa mtu anatakiwa afanye nini? Ajitahidi yani kuipatiliza. Mata waktu al-isha, ni upi wakati wa isha? Jawab, min ghiyab ash-shafaq al-ahmar, ni kuzama kwa mawingu hayo mekundu. Maana yake akishazama mawingu mekundu ishaingia nini? Isha. Ila tulu'i al-fajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Alfajiri ya kweli ya kusudia. Kwa wakati wa isha ni mkubwa sana, lakini swala hili unachoona ametofautiana kuhusiana na wakati wa isha unamaliza wakati gani. Kuna kauli hii ya kwanza ambayo wakati wa isha unamaliza kwa kuingia wakati wa alfajiri. Naam, hiyo ni kauli nayo. Kauli nyingine wanasema hapana, wakati wa isha unamalizia katika muttasafu al-layl, wakati usiku unapokuwa nini? Kati na kati. Wale usiku unapokuwa kati na kati si saa 6 tu, kutegemea nini? Kutegemea magharibi ilivyoingia na alfajiri inavyoingia, hesabu hapo. Sasa ukipata kati kati ya usiku itakuwa ndio mwisho wa nini? Salatul isha, imma saa 6, 6:15, 6:30, utegemea umo. Na hii ndio kauli ambayo Allahu aalam, ndio kauli ambayo ni arrajih, kauli yenye nguvu kwa salatul isha mwisho wake ni wakati wa nini? Muttasafu al-layl, katikati ya usiku. Naam, tamam. Swali jingine, madha yafalu man waqafa liyusalli, nini atafanya yule ambaye amesimama kwa ajili anataka kuswali, anatakiwa afanye nini? Jawab, yuadhinu, ataadhini, thumma yuqim, kisha ataqimu. Kwa kwanza itaitwa adhana, itakuwa ni wajibu kuadhini. Kama hakujaadhiniwa itakuwa ni lazima kufanya nini? Kuadhini. Na ikiadhiniwa adhana mji mzima, adhana moja itatoshelezea, wale itakaobakia kuadhini nini? Ni sunna. Hii misikiti iliyobakia mingine itafanya nini? Itakimu tu. Kwa lazima wao itabakia ni nini? Kukimu. Kukimu itakuwa ni wajibu, lakini hukumu ya adhana ni lazima ikiwa hakujaadhiniwa. Pakiadhiniwa moja itatoshelezea. Imefahamika? Kwa misikiti mingine, bwana adhana hiyo itatosha, mimi nitaadhini, haina shida, sisi tutakimu, hakuna shida. Na sisi tutaadhini, sawa, ni sunna, hakuna shida yoyote, kwa sababu imepatikaniwa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika enzi za maswahaba, na wao walikuwa na misikiti mingine midogo midogo, miswala ile, na wakiadhini pia. Kwa hakuna shida katika hilo. Ama yule aliyekuja sasa amechelewa, je, naye ataadhini na atakimu? Yeye akifanya hivyo si lazima, ni sunna. Akitaka taadhini naye adhana ndogo kisha takimu akitaka, si lazima, atatosheka na zile adhana iliyoadhiniwa na iqama iliyokimiwa. Swali jingine, mal adhan, ni ipi hiyo adhana? Manake lafdhi yake, alfadhul adhan, matamshi ya adhana ni yapi? Jawabu huwa nayo ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na kuna aina nyingi za adhana ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja na ndo maarufu. Sawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na kuna makosa mengi ambayo baadhi almuadhinun wanaoyafanya, yeye hakuyataja, lakini katika baadhi ya vitabu anataja. Kisha hayya ala salah, na hapa ni hayya ala salah, unasimamia na nini? Ha. Wala useme hayya ala salati, la, makosa, takiwa usimamie kwa ha. Kisha nyingine ni hayya ala alfalah. Sasa watu hawatofautishi, huku wasikia salati na kule falahti, kashapenda ule tt tu, Yani hakuna tofauti. Na huku hii ya mwisho unamalizia na ha nyepesi ambayo ni ha ya bata, hayya ala alfalah. Imefahamika? Hayya ala alfalah, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Swali nyingine, mal iqama, ni ipi hiyo iqama? Jawab, hiya nayo iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamatis salatu. Kama utaunganisha kama alivyoandika Sheikh, kwa sababu asli ya kitendo ni fi'lu madhi, fi'lun madhi. Kwa ina maana asli yake ilikuwa ni qamat, yani qama, qamat, qamat. Na qamat maana yake ta ina nini? Ina sukuni, na neno la mbele ni as-sala, nalo lina nini? Lina sukuni. Kwa maana yake hii wa hurriqat ta, hii ta imetoa kasra, imetoa haraka ya kasra litiqai sakinain, kwa sababu kwa kutana nini? Sekine mbili, wasema Swahili. Kwa hiyo na maana utakapounganisha utasema qad qamati salatu, na ta itakuwa na dhamma, kwa sababu as-sala nini hapo ilipokaa katika masuala ya nahwu, hiyo nini? Ni fa'il, ndio mtenda. Usitie haraka nyingine hapo, na kama huwezi basi simamia kwa ha sakin taslim, tia sukuni utasalimika. Kwa utasemaje? Qad qamati salah, qad qamati salah, wasimamia kwa ha, haina shida. Lakini ukijifanya bingwa unataka kuunganisha, baba ta itie dhamma, usijitie aibu. Sema qad qamati salatu, qad qamati salah. Sawa, imefahamika? Na amekuwekea hapo, amekuchorea. Sasa wewe ndio fanya manyanga yako, fanya vile unavyojua wewe, utakuja kufeli. Imefahamika? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Na ziko siakh, yani aina nyingine, sampuli nyingine za iqama, lakini hii ndio maarufu au maarufa. Swali nyingine, kam arkanu sala, ni ngapi hizo nguzo za sala? Na hili ni jambo muhimu, hili lahifadhiwa. Usiwe mzembe mzembe Muislamu, hujui hata nguzo za swala, aibu sana, hususan ikawa wewe ni imamu hujui nguzo za swala, ukitokea la kutokewa hujui ufanye nini, aibu. Kama arkanu sala, ni ngapi nguzo za swala? Jawab, arkanu salati 14, nguzo za swala ni ngapi? 14. Na baadhi ya vitabu wanasema 17, 16, tegemea na vile, kwa sababu wamerejea tumanina, wamejalia ni kuwa ni nguzo, ni ruknun mustaqillun. Lakini baadhi ya wanachuoni kama al-Imam An-Nawawi katika madhhabi haya ya Shafi'iyya katika Minhaji Talibin ameonelea bora 14 weki, kwa sababu ni rahisi zaidi kunini kuhifadhika, ni adbat, yani ni yenye kudhibitika zaidi, wa aisar, na ni nyepesi zaidi kusema 14 kuliko kusema sijui 17, 16, sijui ngapi, 18, sijui na kwa ni 14. Al-awwal, ya kwanza kabisa, alqiyamu lilqadir, kusimama kwa yule mwenye uwezo. Kwa kusimama kwa swala faradhi ni lazima, kinyume chake swala sunna si lazima. Mfano swala ya nini? Tarawih sio lazima. Ah, bwana msikiti ule swala ya tarawih, warefusha sana, chukua kiti chako kae, hata kama humbovu wewe sio mzima, unaona uvivu tu, kwa sababu unaweza kusimama madakika 90 katika mpira, huwezi katika ibada, waruhusiwa kuchukua kiti. Sio lazima kusimama katika swala za sunna, lakini ukiwa wewe una afya yako siha, kisha husimami, umeketi au umekaa kwenye kiti, ujira wako itakuwa sio sawa na yule ambaye amesimama, isipokuwa yule ambaye ni mgonjwa ndio ujira utakuwa nini? Utakuwa ni sawa, kwa sababu ana nini? Ana udhur. Imefahamika? Na hapa kuna kosa nyingi, kosa kubwa, sawa, ambalo walifanya wale ambao wanaswali katika viti. Anatoka huko ni mzima, anakuja lakini pengine ana mguu mbovu mathalan, afana Allah iyyakum, Akija moja kwa moja anachukua kiti anaketi. Haya makosa. As-sahih, iliyo sahihi ni kuwa yeye alete takbiratul ihram hali ya kuwa amefanya nini? Amesimama, kisha ndo baadaye afanye nini? Aketi, kama hawezi kusimama. Wa illa kama anaweza kusimama, ache asimame. Kile kitu ambacho hawezi kukifanya ndo afanye nini? Akae kitako katika kiti. Na kiti watu wengi wanakosea kukiweka katika safu, na ukiwafahamisha wanajifanya mijuaji sana mijitu mingine. Mtu hajai kusoma dini hata siku moja, hata madrasa hii ya Tabatiada hajafika yeye. Basi anavyojifanya jijuaji hilo, mimi nazaliwa Pemba, atakaniambia nini? Mimi nakulia humu humu, atakaniambia nini? Hicho kiti akhi hakiwekwi hivyo. Ile miguu ya mwisho ambayo kama ile hii miguu ya mwisho hii ndio utafanya nini? Itakuja kukaa kusafu, ndio utaifanya kama ndio ile miguu ya watu, utakaa pamoja na miguu ya watu. Wala si hii miguu ya mwanzo ya kiti ndio utaiweka kwenye safu, utamkera huyu ambaye yuko nyuma huku anaswali. Ndio baadhi ya mashekh maulama wakaandika sasa hukmu salati ala al-kursi, hukumu ya kuswali katika kiti, risala mzima wafahamishwa wewe, lakini huelewi. Na ataelewa nini? Na hukumu mle mnaandika Kiarabu, na Kiarabu kwake ni Kichina, na ukimfahamisha hataki, jijuaje? Kila kitu basi haramu. Ushaona? Majibu kama haya. Imeeleweka hicho kitu kinavyowekwa. Kwa hii miguu hii ya nyuma hii ndio utaifanya ndio nini? Miguu na wenzako. Sasa atakujifanya mimi hii miguu ikikaa na wenzangu mimi nitaka nini? Nitasogea mbele kidogo. Kwa hiyo nataka nikae sana wenzangu. Kwa anaweka hii miguu ya mwanzo anamkera huyu. Sio sawa. Kwa makosa mangapi hayo? Mawili ambayo nimesema niatolee ufafanuzi. Athani, jambo la pili, an-niyya. Ni nia. Na nia tushaitolea maelezo yake. An-niyya mahalluha, nia sehemu yake wapi? Fil qalb, biittifaqi al-ulama au biittifaqi madhahib al-arba'a, kwa makubaliano na chuoni ya madhhabi zote nne, hakuna khilaf, la khilafa fiha. Lakini kuitamka sasa, hapo ndio kutokea nini? Mzozo. Ala kulli hali hakuna haja ya kuitamka. Athalithu, ya tatu, takbiratul ihram, kuleta takbira ya kuhirimia. Na takbiratul ihram ni ile Allahu akbar, ile ambayo ndio unafungua swala, ile ndio nini? Takbiratul ihram. Imefahamika? Arabi ya nne, qira'atu al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Kwa suratul Fatiha ni nguzo, ni nguzo katika nini? Nguzo ya sala. Haitofaa kwa mtu ambaye la yuhsinu qira'at al-Fatiha, yani hawezi kuisoma vizuri suratul Fatiha akafanya nini? Akaswalisha. Hii ni makosa, ni makosa kwa imamu kama mtu hawezi tahsin kuisoma vizuri ile suratul Fatiha, anakata miti. Bora suratul Fatiha uijue, hiyo mingine ndio tukatie miti, hizo sura nyingine tukatie miti. Na kama mfano Qur'an unaijua, mtu akikata miti akipiga tu ile nyundo, wahisi kama mtu alikupiga huko, huyu siwezi ukashakosea. Yani wewe sivyo, yani kashakosea. Tabati enda wapi huyu? Unafahamu? Kuna mema mwingine wako hivyo. Lakini jitahidi at least, wanasema ala aqal, japo suratul Fatiha fanya tahsin. Na ukimwona imamu hajui suratul Fatiha, basi hapana swala hapo, itabidi sasa mukhalif swali yako tu. Alkhamis, ya tano, arrukuu. Rukuu ni nguzo katika sala. Asadis, ya sita, al-i'tidal, kulingana sawa. Ndio al-i'tidal, kulingana sawa. Maana yake al-i'tidal ni kulingana sawa. Maana yake ni ipi? Ni ile sami Allahu liman hamida, ndio ile i'tidal pale, ile kukaa sawa baada ya kutoka katika rukuu, ile ni nguzo.